Kwa hivyo Jarrod Bowen ni mmoja wa wachezaji ambao wanasubiriwa hivi tu, Liverpool wakiwa moja kati ya vikosi ambavyo vinamtaka mchezaji huyo Teacher Ray, ndio hilo ambalo tunazungumzia. Kwa hivyo Jarrod Bowen, iwapo West Ham inashuka hivi, hawezi kushuka. Hata Tottenham pia ina wachezaji wengi ambao iwapo itakuwa inashuka itakwenda kuwapoteza. Hilo nalo lipo wazi. Kwa hivyo Mo Salah akiwa anaondoka, Jarrod Bowen anatajwa moja kati ya wachezaji ambao wanamezewa pale, lakini pia Anthony Gordon ambaye huenda akaondoka Newcastle. Kwa hivyo klabu ya Newcastle kupitia kocha wake Eddie Howe inampigia hesabu pia mchezaji huyo. Everton, David Moyes kocha wake pia ambaye amewahi kuifunza West Ham na anamuelewa Jarrod Bowen, na yeye ndiye alimsaini kutoka Hull City kwa pauni milioni 22 mwaka 2020. Ameweza pia kutajwa. Kwa hivyo Liverpool, Newcastle, Everton wote wanangoja tu West Ham ishuke tu hivi, hao moja kwa moja. Kwa hivyo miaka 14 tangu mara ya mwisho akishuka ligi, huenda ikawa itawapiga vibaya West Ham ama hata Tottenham iwapo watashuka, kwa sababu kuna zile hizo ama masuala ya ufadhili. Kampuni nyingine hazitaki, watu wanataka kuonekana dunia nzima kila wikendi, kila wiki. Ukivaa hivi unaona tu lolo kampuni ile unajua basi. Kwa hivyo ikiwa haipo nani atawaona kule Championship? Watu wanataka Championship, watu wangapi wanaangalia? Hayo ndio maswali ambayo kampuni nyingi na mashirika na wafadhili wengi huwa wanajihusisha. Ukishuka utashuka peke yako, si tutatafuta wale wanaopanda tu. Hivyo ndivyo ambavyo biashara ipo katika ulimwengu huo wa soka. Kwa hivyo mechi moja tu hiyo ilichezwa jana katika ligi kuu nchini Uingereza. Rayo Vallecano wakacheza na Girona kabisa mechi yake, ndiposa fainali itakapokuja ile ambayo wanakwenda kucheza na Crystal Palace ya Conference League isije ikawatatize kiratiba. Napoli walipigwa nyumbani na Bologna mabao 2-3. Kwa hivyo kiujumla ukiweza kuangalia ligi tatu kati ya tano zile kuu barani Ulaya, tukizungumzia Uingereza, Uhispania, Italia, Ufaransa na nchini Ujerumani. Kati ya ligi tano, tatu tayari zishajua mabingwa wake. La Liga juzi Barcelona alimpiga Real Madrid mabao 2 bila jibu na kuweza kujiwekea hai ama wakaweza kujinyakulia taji lake la La Liga. Utamu huo unashinda ile Clasico alafu unapata taji. Wao walitaka sana Real wawapige Guard of Honor, yani wakiingia katika mechi ile ya juzi wawe tayari walikuwa wameshinda taji, lakini halikuwezekana, ila wakalishinda katika mechi kama ile. Marcus Rashford alifunga free kick tamu tu, na jana amezungumza mengi akiulizwa kuhusiana na mustakabali wake, anasema hatujui mustakabali uko vipi, lakini iwapo ungeniuliza ningetamani sana kubaki Barcelona. Kwa hivyo bado mazungumzo yatapita mengi. Man United hawamtaki tena Rashford, lakini pia hawataki kumtoa kwa mkopo. Barcelona wanamtaka lakini hawataki kumnunua kwa mkataba wa kudumu, wanasema wapewe tena kwa mkopo. Kwa hivyo yote hayo ni mambo ambayo yatakuwa yanaendelea nyuma ya pazia wakati msimu unakwenda kumalizika. Kwa hivyo La Liga imeingia, vile vile Bundesliga Bayern walishinda kitambo, lakini pia Serie A Inter Milan tayari wamethibitishwa kwa mabingwa katika ligi hiyo ya nchini Italia kule ambapo ukiweza kuangalia msimamo, mechi zao zimebaki ngapi? Mechi mbili pia kama ilivyo kwa Uingereza, na tayari Inter anaongoza kwa tofauti ya alama 5. Anaongoza kwa tofauti ya alama 5. Kwa hivyo hili ni taji ambalo linanukia tu. Ni 5 ama 15. 15. Wa. Hapa nao gap ilikuwa kubwa. Alama 15. Waliacha nayo Napoli. Hii ni baada pia Napoli jana kufungwa. Kwa hivyo alama 15, mechi zimebaki mbili, hizo ni alama 6 tu. Kwa hivyo Inter tayari zamani walisha. Sisi kama AC Milan bado tunapambana tuweze kufuzu UEFA angalau tufiche fiche aibu, maanake sisi ndio tulikuwa tunapelekana na Inter hivi alafu kidogo ikawa mbaya sana. Kwa hivyo hivyo ndivyo kulivyoketi jana, mpenzi msikilizaji. Leo hii kuna La Liga tu, Atletico, Osasuna, Elche, Real Betis, Celta Vigo, Levante wakiwa wanagaragazana. Lakini katika mechi za kuwania kufuzu kwa ligi kuu nchini Uingereza, tukizungumzia playoff zile baada ya timu mbili kuweza kuthibitishwa, playoff zilichezwa. Hull City Wakaweza kutoka sare ya kutofungana katika mechi ya mkondo wa kwanza, lakini mkondo wa pili wameweza kuushinda, ambao hii imewaweka katika nafasi nzuri ya kuweza kucheza final sasa ya playoff. Kwa hivyo watasubiri mpinzani katika nusu ya pili ya Middlesbrough na Southampton ili kuweza kugaragazana katika kufuzu. Nani atakuwa timu ya tatu kuweza kufuzu? Walishinda 2-0 dhidi ya Millwall katika mchezo wao wa hapo jana. Kwa hivyo sasa watasubiri mpinzani. Hull City kuna Wakenya ujue pale ambao wanapiganiwa kuchezea Harambee Stars, wanayo damu ya Kikenya. Kwa hivyo ni swala la kusubiri kuona iwapo kwanza watafuzu katika ligi kuu nchini Uingereza na iwapo watafuzu kweli watakubali kuichezea Harambee Stars. Hayo ni maswali mengine ya baadaye. Kwa hivyo hilo likiwa linakaa hivyo, mpenzi msikilizaji, Man City kesho watakuwa wanacheza ile mechi yake kiporo dhidi ya Crystal Palace. Wanacheza kesho, wapumzike Alhamisi na Ijumaa, wacheze tena fainali dhidi ya Chelsea Jumamosi FA. Baada ya hapo tena katikati mwa wiki wacheze tena. Kwa hivyo ni mechi mbili muhimu, bado wakiendelea wakiamini kwamba bado uwezekano upo, kwa sababu wakishinda mechi yake ya kiporo gap inapungua tena hadi alama 2 kati yao na Arsenal kutoka 5 zile za sasa, ambayo hiyo itakuwa inaongeza matumaini na shinikizo tena kwa Arsenal. Kwa hivyo ni mwendo wa kila mtu ashinde mechi zake, tulisema hivyo. Ukizungumzia Chelsea ni kwamba unaambiwa wameanza kufanya mahojiano. Wameanza kufanya mahojiano na wale makocha wanaowataka. Wamepata orodha ndefu hivi ya makocha kuanzia Iraola ambaye atakuwa anaondoka pale Bournemouth msimu ukimalizika, Andoni Iraola, lakini Xabi Alonso ambaye ndiye ambaye anaongoza katika orodha hiyo ya kuweza kuchukua mikoba ya kuitia makali Chelsea. Marco Silva kocha wa Fulham ambaye pia mkataba wake utakuwa unamalizika, sawa na Oliver Glasner wa Crystal Palace pia mkataba wake utakuwa unamalizika kuweza kusonga mbele. Kwa hivyo wote hao ni miongoni mwa wanaopigiwa upatu. Filipe Luis kocha wa zamani wa Flamengo ya Brazil, Cesc Fabregas wa klabu ya Como ya nchini Italia pia yupo katika orodha hiyo. Kwa hivyo wanahoji mmoja baada ya mwingine, wanasema msimu kisha tu kabla ya pre-season kuanza wanatangaza kocha. Kwa hivyo Chelsea sasa hizo wamebakisha mechi ngapi? 3, 2 za ligi na hiyo ya FA ambayo ni fainali ya kufa kupona. Kando na hiyo, wasiposhinda hiyo da tabaki kwa timu ya Carabao na FA. Unakuwaga msimu mgumu. Simeona Man United, lakini pia focus inakuwa nzuri hapo kwa kocha. Iwapo atakuwa anaingia kocha mpya, atakuwa na muda mzuri wa kuweza kuunda jeshi lake pole pole bila hiyo pressure ya UEFA Europa ambayo Chelsea watahitaji kushinda FA ili kucheza Europa msimu ujao. Kwa sababu gani? Ukiangalia matokeo yao yanaendelea badala ya kujiboresha, ndio wanaendelea wakididimia katika mechi za ligi. Msimamo unavyoketi, kama tulivyosema, Bournemouth wanayo nafasi kubwa ya kucheza UEFA iwapo timu ya Aston Villa itaweza kushinda ile taji la Europa, na wana asilimia nyingi tu ya kushinda. Kwa hivyo nafasi itakuwa inashuka kwa Brighton kucheza Europa, Brentford, yani Chelsea pia bado hawatoshi hata kucheza Conference League ikiwa ni msimamo wa ligi. Kwa hivyo lazima washinde kule mlango wa nyuma, wacheze Europa angalau kuficha ile aibu. Lakini je, watashinda Man City? Hilo ni swali lingine ambalo watajiuliza wao, alafu walijibu wao pia. Si yetu ni kugusa tu, tukisonga tukiachia hapo. Kwa hivyo Xabi Alonso kama nilivyokuambia ndiye ambaye anaongoza katika orodha hiyo ya makocha ambao kikosi cha Chelsea kinawamezea mate. Sasa turudi katika mechi ya Arsenal ya weekendi. Unasema kipa alipigwa 9 ama ndio hali zao ambazo pia wao wamekuwa wakizifanya. Ndio hiyo. Kwa hivyo ukiweza kuangalia West Ham wanasemekana kwamba wanapiga hesabu za kupeleka malalamishi rasmi ya bao lao kukataliwa. Lakini moja kati ya maafisa wake wamemwambia hata mkapeleka sahihi, hata ikapatikana ilikuwa ni bao ambalo lilistahili kusimama, unadhani litabadili kitu katika matokeo? Pointless. Kwa hivyo wamemwambia achaneni tu, focus na mechi mbili zilizobaki, mechi ambazo zinakuwa muhimu zaidi kuliko hata hiyo apili ambayo mnataka kupeleka, kwa sababu mwisho wa siku ndio wata accept tulifanya makosa, alafu unaelewa, hapo ndio swali linakuja. Ingekuwa wakiadmit makosa yalifanyika, mechi inarudiwa ama alama zinagawanywa, Haya yangekuwa mengine, lakini haya tu ya kuwasilisha malalamishi alafu mwisho wa siku yanarudi patupu, haipendezi kabisa. Hivyo hivyo ndivyo kunavyoketi. Sasa tukizungumzia swala zima la VAR hapa, kuna jedwali ambalo naambiwa wapo wale ambao VAR wakati mwingine iliwabeba, alafu kuna wale wengine ambao VAR iliwakanyaga na kuwafinyanga kama ambavyo West Ham wanalia. Kwa hivyo iwapo tuseme hakungekuwa na VAR, yani bao ilifungwa ikahesabika, kadi ilitolewa ikapita, iwapo hakungekuwa na VAR, wanasema bado Arsenal ingekuwa kileleni mwa jedwali la ligi kuu nchini Uingereza, kwa sababu saizi wangekuwa wana alama 74 katika mechi 36. Man City wangekuwa pia wana alama 73 nyuma ya Arsenal wakiwa na mechi na ndu. Kwa hivyo ina maana Man City akishinda hii mechi ya Crystal angekuwa juu ya Arsenal iwapo VAR isingekuwepo. Man United bado ingekuwa ya tatu, Brighton ingechupa hadi katika nafasi ya nne, kumaanisha Brighton wameathirika pakubwa na VAR, iwapo imewasaidia, iwapo imewafinya, lakini wameathirika pakubwa. Bournemouth pia wangekuwa nafasi ya tano, Liverpool wangekuwa wa saba, kumaanisha Liverpool nao wamesaidika sana na VAR. Hivyo ndivyo ambavyo inajitokeza hapa. Chelsea wangekuwa wa 10 pia nao ambao saizi ni wa tisa, ina maana pia wamesaidika kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo hivyo ndivyo wanavyosema hapa, ingekuwa hakuna VAR, hivyo ndivyo msimamo ungeketi katika ligi kuu nchini Uingereza kufikia sasa. Yani in short, wale ambao labda ilikuwa ikabu ikafutwa, labda ilikuwa bao ikatolewa, yani mnaathirika kwa njia moja au nyingine. Kwa namwangalia hapa Ousmane Dembele, mshambulizi wa Paris Saint-Germain hapo jana ameendelea kunyakua mataji tu, yeye ni mzee wa mataji tu. Ametajwa kwa mwaka wa pili mfululizo kama mchezaji bora wa mwaka katika ligi ya French Ligue 1 pale nchini Ufaransa. Mchezaji huyu ambaye anaelekea kuisaidia PSG kunyakua taji lake la 14 katika ligi ya nyumbani na pia yupo katika fainali dhidi ya Arsenal. Mchezaji huyo mwenye miaka 28 ni mchezaji wa tano tu kushinda back to back titles hizo za awards baada ya Zlatan Ibrahimovic kunyakua taji hilo mwaka 2014. Dembele alichukua nafasi ambayo Kylian Mbappe alikuwa ameshinda kwa mara tano mfululizo kabla ya kuelekea Real Madrid. Kwa hivyo sasa imekuwa msimu wake Dembele, na pia kumbuka yeye ndiye mshindi wa Ballon d'Or. Je, ataweza kutetea pia taji lile? Iwapo nilikwambia mtu atakayeshinda UEFA alafu timu yake katika kombe la dunia ipigepige hatua moja kwa moja, huyo anakwenda kushinda tuzo ya Ballon d'Or. Hilo halina mjadala. Shinda UEFA alafu saidia national team yako isonge songe tu, isiende mbali, isonge songe tu, basi utakuwa unajiweka katika nafasi nzuri na bora ya kuweza kunyakua tuzo hiyo ya Ballon d'Or.